Inasaidia sisi, lakini kuna sabu ingine ambayo inaitwa Gen Z second 11 ya Raila Odinga. Ni kama Man City wakitoa De Bruyne walete, kuna jamaa anaitwa nani, Foden. Wanatoa De Bruyne wanaleta Foden, Foden anapiga hat-trick. Arsenal the same, watoe Busaka walete Martinelli, kumeharibika. Sasa hii sabu kama Raila Odinga ameshindwa, kuna wajukuu wa Raila Odinga. Sijasema Raila Odinga yeye ndiye anafandi au watu wa Gen Z, but hao vijana ni product ya Raila Odinga. Wameona Raila Odinga ameng'ang'ana kwa nchi na wamemdhulumu sana. So vijana, mimi naambia vijana, nashukuru vijana kwa sababu saa hii hakuna mambo ya Mkikuyu na Mjaluo na Mkamba na mkabila gani. Saa hii njaa iko kila everywhere, kila mtu amesoma Kenya. So vijana tushikane, tuko 15 million 2027. Mimi nashauri vijana, hata kama ID imepanda, enda nyumbani, uza kuku, shika ID ili 2027 tuonane na Ruto one on one. Kama atasarimu kushuka hii round 2027 lazima ashuke, apende asipende. Juu nyinyi ndio mnalinda kura vijana, na nyinyi ndio mmekataa Ruto. 2027 msiwache hiyo mwanya. Mkishapiga kura, mkimaliza, tunakimbia Bomas. Hapo ndio corruption inafanyikanga. Tukimaliza hivi kura vijana na washauri vijana wa Gen Z, tukimaliza kura 2027 tukuwe na magari tumefueli mafuta bio Bomas, tukutane na yule IEBC atakuwa alafu asimame ati nanang'ana wini amagawai Ruto huyo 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 ndio tunapotea na yeye before hata amalize, tumepotea na yeye, hatutakubali. Mimi nataka nitangaze Mr. Speaker, nikimalizia niseme IEBC mwenye, kama wewe unataka kiti ya IEBC uko kwa hiyo panel, chunga sana, chunga sana. Usipofuata haki, tutatembea na shingo yako kwa hewa. Sikudanganyi, hizi uongo. Wananchi tunapiga kura kuja, tukishapiga ikifika Bomas inakarabitiwa. Vijana, mimi nawashauri, mimi kama Nuru Okanga mwenye nimefanya standard 8 juzi na niko form 1 na ninaendelea na nitakuwa very wise kushinda hawa wabunge wenye wako. 2027 kura ikiisha hivi pap, Bomas sisi wote Bomas tunaenda kulinda haki yetu, na chairman akijaribu ujinga huyo huyo, wewe kijaribu ujinga ati ngwe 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 ngwe, haki ya Mungu, ukifanya hiyo ujinga na ukuwe tayari kupaa juu uende bure. Vijana tutaumia na tunazidi kuumia. Mr. Speaker, mimi nahurumia hapa vijana. Saa zingine vijana wanaongea hapa kizungu mpaka unashindwa. Huyu mtu kama angepewa PS angefanya mzuri sana, lakini hana kazi, ako tu hapa Jacaranda. Wengi sasa wamekuwa kama wendazimu. Unafikiria mtu ni mwendazimu amerogwa, kumbe ile masomo amesoma haijamsaidia, inamwelekeza kuokota makaratasi ati ako kazi. Watu wa hapa Jacaranda wasomi sana. Hii bunge si ya watu wajinga. Mimi kama Nuru Okanga, hata kama sijasoma, mimi naheshimu wale wako hapa wako na madigrii wako. Ukitafuta hapa huwezi kosa watu 200 wako na digrii na diploma na iwasaidii, na wanakunywa krum, wanakunywa busaa 30 bob, wanafanya nini? So Mr. Speaker, enough is enough. Lazima sisi kama vijana tuamuke chini tuseme nchi yetu ya Kenya inazama.
Na mimi nataka niseme, Mr. Speaker, wale ma DCI wale wanatufuatilia kila wakati, na nyinyi najua mko hapa na uko hapa juu umelipiwa fare na state, hauko hapa kwa pesa yako, mshahara wako mwenyewe hauna. Maskari hawananga pesa, na mimi sina uoga ya kusema. Mara ngapi nimebaia maaskari lunch mimi na pesa yangu? Ni mara ngapi? Mara ngapi natembea kwa hii polling station, askari nakuta anakula maragwe na supu, namwambia chukua 200 utakula sapa nayo. Hawana pesa na wanakubali, wanasema Okanga yenyewe sisi hatuna mshahara, lakini ni venye hii serikali imetufikisha mwisho. Maskari hawana pesa, hata hawa ma DCI wale wanakujanga hapa hawana kitu. Waliniambia ile siku alinishika akaniambia, sasa wewe siku yenye utakushika ya pili tutakuua. Nikasema ni sawa, ukiniua kwani wewe utapasuliwa mbao? Kuna mtu anapasuliwa mbao? Hata Moi alikuwa anaua, ako wapi? Ako wapi? Biwott ndiye alikuwa anasimamia terrorist ya mauaji, ako wapi? Tumefatiwa na Kibaki. Watu wangapi Kibaki aliua wakati Raila alimshinda akakataa yeye ndiye ameshinda? Watu wangapi walikufa juu ya Kibaki? Kibaki ako wapi? Tuache kutishana nyinyi DCI, tuache kutisha. Ukishika mtu mpeleke kwa sheria. Mambo ya kuniambia ati ile siku tutakushika sasa tutakuua, hiyo ni upumbavu na umbakini. Mnatisha mimi ni mtu wa kwenu, tumetoka na nyinyi njia moja. Kwa nini mnanitumianga tu Wakalenjin na Wakikuyu kunishika? Ukabila. Tuache kupimana bangi nyinyi DCI. Kama nimekosa niweke kwa sheria, hapana kunitisha bwana. Enough is enough. Kenya tuko mahali pabaya. Kwanza nyinyi ndio hamuna mshahara totally, mnafanya kazi mingi, pesa kidogo, na ndio mmeweka midomo mbele kabisa kushikashika watu. Juzi wameshika mheshimiwa former MP yule Alfred Keter mbele ya familia, mbele ya bibi yake, watoto wanalia. Shame on you DCI, shame on you. Na sina uoga kwa sababu niko na makende mbili, nabeba kwa longi mimi mwenyewe, kuna mtu ananibebea. Inafikanga wakati mtu anachoka, inafika wakati tunachoka, inafika wakati Kenya kila mtu anachoka. Uza Kenya, kila mtu aende. Kama sisi ni wasafiri hapa Kenya, iuzwe. Kama hatuna haki, uza Kenya twende. Mwisho, Mr. Speaker, Ruto alikuwa anaenda Uganda, na mimi nataka nishukuru Museveni. Museveni amemwambia enda tengeneza kwako kwanza ndio kuja hapa. Huwezi landi hapa, huwezi landi hapa, nitakulipua juu, nitakulipua. Na ndege ikapinduliwa, hakulandi. Museveni pia ameshajua Kenya ni kubaya, watu wanauliwa. Leo hatujui atatudanganya ni watu wangapi, lakini niko sure watu wengi wamekufa.